Watu wapita njia, mabaharia au nani, wafanyabiashara. Haya, sasa eneo hili tumekuja kwa sababu kubwa moja, ni eneo ambalo pia linapitisha sana magendo, na kwa sababu hamtaki kutoa ushirikiano, mimi mkuu wa mkoa naweza nikasimamisha shughuli zote zilizopo kwenye ukanda huu, na mtakaoathirika ni nyie. Tunajua kabisa kwamba na nyinyi pia ni sehemu ya mnyororo huo huo, kwa sababu wanaofanya hayo mnawafahamu. Sasa mimi DC nitangaze tu kwamba wiki hii inayoisha Jumapili kesho, kila mmoja ajitathmini. Kila mmoja ajitathmini, kwa sababu sitatumia tena vyombo mnavyovifahamu. Nitatumia vyombo ambavyo kidogo vimeongeza kidogo kwenye kusomea ukatili, kwa sababu nyie mpo kwa ajili ya kuikatili nchi kuto kupata mapato yake. Juzi kuna watu wamepata hitilafu za kiafya kwa sababu wametumia mafuta ambayo yana sumu, na mafuta haya yameingia kwa sababu yamekwepa TBS, hajathibitishwa, yamekwepa TRA. Ukishagundua kwamba unatumia chakula unakiingiza kilichokwepa mamlaka husika, wewe unajiangalia kwa ajili ya kupata hela, mjue kabisa kwamba kizazi mnachokwenda kukiua na kukimaliza ni kizazi kikubwa sana. Mnanielewa ndugu zangu? Tunajua kabisa kwamba biashara mnapenda kufanya, lakini zingatieni biashara halali. Ukikwepa mapato, kesho unasema Rais Samia hujaleta umeme, Rais Samia hujajenga kituo cha afya, inakuwa ni upumbavu, kwa sababu wewe ndio ulipaswa kudhibiti kwanza hayo magendo ili aweze kulipa kodi. Lakini hatuangalii tu kodi, tunaangalia usalama wa nchi yetu. Tumekamata watu fulani kule mjini, tumegundua kwamba wameingiza dawa feki za mwanadamu, dawa ambazo zimeisha muda wake mwaka jana mwezi wa 8, lakini zimeingilia kwenye milango hii. Wewe unakunywa dawa kichwa kiponi, unasema mimi siumwi kichwa, mwisho wa siku wanakupima wanaona una kansa na unaua figo kwa sababu ya kutumia madawa ambayo yamekwishaisha muda wake. Kwa hiyo angalieni pia madhara yanayoweza pia kupatikana sio tu kwenye kodi za taifa letu, lakini pia madhara yanayoweza kupatikana kwenye afya za wanadamu wanaotumia bidhaa ambazo bado hazijakaguliwa na kuthibitishwa na mamlaka zinazofanya hivyo. Kuanzia saa 8, kuanzia saa 7, kuanzia saa 9, kuanzia saa ngapi, hiki ndio kimekuwa kipenyo mama. Na vijana wengi mnachukua bodaboda zenu mnapeleka mizigo. Brother and sisters, mtawasahau wazazi wenu. Sitaki kufikia huko kwa sababu wewe ni Mtanzania mwenzangu. Mkishakuta kwamba tuna watu ambao hawajitambui, mtasahauliana, mtapoteana. Hapa Zanzibar ni wenzetu wale, na sisi ni wenzao wa wale kule. Sisi tunapaswa tushirikiane kuilinda taifa letu. Tumepewa bahari, wenzetu wengine hawajawahi kupewa kabisa bahari. Kwa tusipofanya kazi mojawapo ya kuvua dagaa zetu, ya kulinda anayekuja kwa ajili ya kuharibu ukanda wetu wa bahari, ya kulinda mtu ambaye nafikiri mnafahamu kwamba miaka michache iliyopita kuna baadhi ya watu walikuwa wamekaa hapa ambao hawakuwa watu wema. Mnakumbuka? Serikali yetu iliamua kuwafukuza baadhi ya maeneo hapa, si mnakumbuka vizuri? Walikuwa ni sehemu watu wenye viashiria vya kigaidi. Sasa mizigo itakuja yenye sumu kwa ajili ya kuingia hapa ili waje wamkomoe rais wetu, ili watu wake waweze kula vyakula vyenye sumu, tukose nguvu za kiume, tupate kansa, tushindwe kuzaa, tushindwe kufanya kazi, baadaye Tanzania kiwe ni kizazi cha watu ambao hawawezi kuitransform nchi kufikia kwenye maendeleo. Kwa mimi niwaombe sana leo na kesho, kila mmoja akae chini atafakari vizuri kwamba ni kweli anapata pesa, pesa yake ina maana gani kama mzigo ulioingia ndani yake una bunduki ambazo zimekwenda kuua Watanzania wenzetu. Leo hela yako ina maana gani kama ndani tumeweka sukari ambayo imeisha muda wake na wenzetu wakapata magonjwa ya kansa. Leo mzigo wa madawa umeingia uliokwisha muda wake, wenzetu wamekunywa dawa wakapata pia magonjwa ya kansa. Leo una pesa zako zina maana gani kama mzigo umeingia halafu nchi imekosa mapato, rais ana struggle kwa ajili ya kujenga miradi mbalimbali, halafu wewe unasema una hela.
Je, nchi itakuwa wapi? Tumeweka pale bandari, lakini bado watu hawana masikio. Na mwisho wa siku mtaanza kulalamika. Kwa hiyo nimeamua kwa dhati kwamba lazima niongeze gia kidogo mkuu wa wilaya. Na watu ambao nitawatumia ni zaidi ya watu waliozoeleka barabarani. Na sifanyi hivyo kwa sababu nataka, nafanya hivyo kwa sababu kuleta discipline kidogo. Watatu wanne wakiwa ni mfano, wakaambiwa hawa, basi Mwenyezi Mungu atasema nao mwenyewe. Sisi hatuna uwezo huo tena. Nafikiri ndipo hapo mtarudi nyuma kidogo. Sasa mimi nakuachia hili, sitaki Mtanzania hata mmoja apotelee jela au apotelee wapi, lakini natamani sana wote wanielewe ninachokisema. Isifike wakati Mtanzania ukaanza kuona kuidharau hata serikali. Yaani serikali inakupa uhuru. Haya, unakwepa kodi haikusumbui, lakini bado unasimamia magendo. Ni kuichokonoa dola. Ni kuichokonoa nini jamani? Ni kuichokonoa nini? Na dola mnafahamu huwa inashika nini. Na hatutajibizana mara tatu. Vijana wote niko toka huko nimeshawaambia wote. Vijana wengine walijiinua kwamba ni majambazi sana. Lakini nadhani ndugu zao basi watapata uwezo mzuri wa kuyaelezea hayo. Hiyo ndio Dar es Salaam tunayotaka kuijenga. Hatuwezi kuwa tunajenga Dar es Salaam ile ile, njoo hapa sitaki, fanya hiki sitaki, haiwezekani. Tutatuma mitambo, utashughulikiwa vizuri. Kwa hiyo biashara hizi, wanaofanya biashara hapa tumewasumbua hapo kwenye biashara zetu za dagaa. Si hamjasumbuliwa? Mnalipa kodi kwenye biashara zenu hapo? Mnalipa kodi kiasi gani? Mzigo wenu mnaopata mnalipa kwa halali? Mna uhakika kwamba mnalipa kwa halali? Na mna uhakika kwamba mimi nikija kusimamia show pale kwa muda wa wiki moja mtalipa kwa halali? Haya. Sawa. Si mmeelewa ndugu zangu? Nimesema sawa. Kwamba kodi inalipwa kulingana na mzigo. Ukweli mnaujua nyie. Si mnanielewa ndugu zangu? Ukweli mnaujua nyie. Na ndio maana kuna kijana wangu wa soko hapa. Nilikuwa namwambia hapa. Ananiambia haya nani haya yanabeba dagaa tu. Nikamwambia na wewe usije ukaniudhe nikakutengua leo hii. Sio kwamba anabeba dagaa tu. Kuna vitu vingine vinabebwa. Kama unaweza kuiona dagaa na vingine unaweza kuviona. Mmenielewa ndugu zangu? Kwa hiyo tukikutuma mahali uwe mwenyekiti, uwe mtendaji, si uwe nani, jukumu lako mojawapo ni la kulinda amani ya eneo hilo. Hilo ndio jukumu lako. Kutetea maslahi ya wafanyabiashara wako katika eneo hilo na kuitetea serikali iweze kupata mapato yake. Si mnanipata eh? Kwa hiyo endeleeni kuifurahia hela kwa wale wachache ambayo inakuja katika njia hizo, lakini there is a day, kwa Kiswahili kuna siku. Kuna siku nzuri tu. Tuulizeni kote kote ambako tumetoka, wanatufahamu vizuri kwa historia hiyo. Kwa hiyo huwa sipendi kufikia huko sana, huwa nachelewa kidogo ili nikiingia vizuri basi tuweze kuelewana. Narudia, rais wetu yuko bize kuitengeneza nchi, na mtengeneza nchi ni mwananchi mwenyewe. Sijui mnanipata ndugu zanguni? Kwa kuilinda nchi yako, kwa kulipa kodi za nchi yako, kwa kuitetea nchi yako, kwa kuwa mzalendo wa nchi yako. Hata mimi mkuu wa mkoa sio kwamba naongea labda ni msafi sana. Inawezekana hata mimi mkuu wa mkoa mkanikuta nipo kwenye magendo, kama ambavyo sio ajabu hata askari mkamkuta yuko kwenye magendo.